Watu wa sehemu hii tunaunga BBI mkono kabisa kamilifu, na tunasema pahali inaweza rekebishwa irekebishwe, lakini tunajua vizuri sana Rais Uhuru Kenyatta miaka yake 10 ya kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya inaisha 2022, anaenda nyumbani. Tunajua kwamba Raila Amolo Odinga tumejaribu, hata Mungu mwenyewe amekataa. Nafasi imebaki kwa Musalia Mudavadi, na kila mtu tutaunga Musalia Mudavadi mkono akiwa candidate wetu wa sehemu hii na candidate wa Kenya nzima. Si namna hiyo?
BBI imekuja, tutatembea tuambie watu. Vile mnasikia Keto akisema Mudavadi alikuwa amesema, oh, hakuambiwa. It's true. Hata wewe mtu akikuja kwa boma yako, wewe huko na apange na mtoto yako huko ama na wajukuu ama majirani huko akwambii, wewe utafurahi tu upeleke shingo hivi. Mudavadi mlichagua yeye mchana mchana, mkasema yeye ndiye kiongozi wenu, si mlisema? So mtu akitaka kuingia Western mpaka aingilie kwa nani? Kwa Mudavadi. Na Mudavadi ukiangalia kijana ya Jomo Uhuru Kenyatta ambaye tuna support amalize miaka yake 10. Ruto yake amemaliza 10. Raila ni baba, tulichezea yeye tukampatia kura zote. Sasa naye arudishe mkono aseme Mudavadi nasikomari manani.
Nikiongelea kwa maneno ya BBI, tulikuwa kule Kakamega na nyinyi wote mliona vile party leader akiwa ni Musalia Mudavadi vile alikaribishwa. Na mimi ningependa kusema hivi, kweli wamesema tujisomee BBI. Sisi wote leo ilikuwa ni Jumapili, tulienda kwa makanisa asubuhi, lakini si tuko na Biblia. Biblia tulisomewa na pasta. Mimi ningependa kusema hivi, tukiwa na viongozi wetu kule watusomee BBI na wakuja waambie common mwananchi ni nini iko huko ndani ya BBI.